Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Roka. Jambo la kwanza tunapenda kuwashukuru wote wale ambao waliweza kuungana na sisi na tukaweza kulikamilisha jengo la msikiti na alhamdulillah tukaweza kulifungua. Tuendelea kuwaombea Mungu wote wale ambao walioshirikiana na sisi kwa minajili ya kuikamilisha neema kama hii katika eneo hili la Roka. Lakini pia tuendelea kuwashukuru wale ambao walioendelea kutuma michango yao na ikawa ni sababu baada, wa alaikum salam, baada ya kulikamilisha jengo hili la msikiti tukaweza pia kuanzisha jengo la imamu, na alhamdulillah jengo la imamu ambaye yeye imamu ndiye atakayekuwa mwalimu. Je, mwalimu wa madrasa ipi? Insha Allah tukitoka hapa tutaenda kuwaonesha sehemu ambayo insha Allah baada ya kulikamilisha jengo hili la imamu wa msikiti wetu huu Masjid Ibrahim, ambaye yeye imamu ndiye atakayekuwa mwalimu wa madrasa. Inshallah tukisha kulikamilisha jengo hili tutaanzisha msingi au jengo la madrasa, na madrasa itakuwa upande wa, na madrasa inshallah tutaijenga katika eneo la upande wa kushoto wa msikiti huu Masjid Ibrahim, na hii ndio ardhi ambayo baada ya kulikamilisha jengo la imamu na mwalimu wa madrasa, hii ndio ardhi ambayo tutaanzisha jengo la madrasa. Kwa hivyo tuendeleeni kuchangisha kwa haraka haraka, tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo la mwalimu na imamu kama namna tulivyoweza kukamilisha msikiti. Na baada ya hapo musituchoke, tuhakikishe tumeendelea kuchangisha na hiki kipande cha ardhi kilichobakia tuweze kujenga madrasa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi sina mengi kama alivyosema ustadhi. Tuwashukuru nyote ambao tumeshirikiana katika kujenga msikiti na kujenga hiyo nyumba ya imamu, na bado tutawaomba inshallah msichoke, kwa sababu kazi ya Mungu siku zote huwa ina kazi, ina mambo mingi, lakini inshallah tuwaomba bado tushirikiane kwa sababu ya hii swala la kujenga madrasa ya watoto, manake mpaka sasa tushapata watoto kama 30, lakini sasa hawana sehemu ya kusomea, tutasomea pale pale msikitini. Kwa hivyo alikuwa tunataka tupate fadhili pia ili apate kutujengea madrasa hapa ili watoto nao wana sehemu yao ya kusomea. Kwa ufupi nasema Mwenyezi Mungu awajaze na azidi kuwapa imani, mzidi kusaidia inshallah. Makaribisho.
Inshallah. Na tukumbuke eneo hili ni eneo ambalo baadhi ya watu si Waislamu, na kwa sababu ya jengo hili watu wameanza kusilimu. Kama watu wangapi mpaka sasa msilimu?
Mpaka sasa alhamdulillah tuko na wanafunzi, njoo imam, tuko na wanafunzi takriban 30 ambao tumewasilimisha baada ya kufungua msikiti. Tuko na wanafunzi kama 30. Kwa hivyo tunazidi kutia juhudi tupate zaidi ya hao. Sasa tunataka tujenge madrasa ili wazidi kuhamasishwa wao na wazazi wao kuingia katika dini ya Allah. Na imamu ndo atatuelezea zaidi kwa sababu yeye ndo yuko na wanafunzi wake ndo atani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Imam Muhammad Waziri kutoka Masjidul Ibrahim, na hapa ni maeneo yetu. Huu ndo msikiti wetu. Kwa nyuma kuna nyumba ya imamu ambayo inakaribia kumaliziwa lakini bado, na niko na wanafunzi kwa saa hii tunasomea ndani ya msikiti, na tunatarajia insha Allah tupate mjengo wa madrasa ambao kwamba utaweza kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umakinifu zaidi. Kwa maana pale tuna challenges kidogo, kwa maana hatuna ubao, hatuna nini, lakini tunajaribu hivyo hivyo. Kwa hivyo tuwaomba insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyinyi muweze kutusaidia sisi kupata vifaa kama hivyo. Ni mimi niko na wanafunzi 30, wasichana ni 13, 12.
Ustadhi auliza una wanafunzi wangapi?
Samahani, wasichana ni 12 na wavulana ni 18, kwa umri wa miaka 16, 15, wale wakubwa, na wadogo wako kwenye umri wa miaka 6, 9 hapo Na naomba insha Allah zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, awape ilmu, ilman nafia.
Si uzuri kujenga msikiti katika maeneo ambayo misikiti ipo, lakini katika maeneo kama haya, maeneo ambayo hakuna misikiti na dini iko chini kabisa, Waislamu ni kidogo, na hata hao Waislamu ambao wao wamezaliwa ni Waislamu hawaijui dini yao, huwa ni vyema kujengwa majengo kama haya. Sasa hii ni kama nuru imeingia katika eneo kama hili, na madrasa ikisha kujengwa hapa ndio ile nuru itakuwa imekamilika kabisa. Baada ya miaka kadha kijiji kitakuwa na Waislamu wanaoijua dini yao. Mwenyezi Mungu awabariki, naendelea kuwaombea Mungu wale ambao walioshirikiana na sisi mpaka jengo la msikiti likakamilika, na alhamdulillah jengo la imamu, jengo la mwalimu linaendelea vizuri, na tutakapo kuanzisha msingi wa madrasa basi tufanyeni haraka tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo la madrasa ili wanafunzi waweze kuhamia zao madrasa, na tuna imani na wengine wataingia katika Uislamu, wanafunzi watakuwa wengi zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.